Samir, naomba umrudishe Asha kama umemchukua. Vinginevyo yatakukuta makubwa.
Hivi aliyowadanganya kwanza ni nani? Na kama angekuwemo ndani tayari ningekuwa nimeshawaambia nyie nyote mazuchu tu. Chefu, mnyamanza huko, sinengeneke nengeneke kama kimdoli, na hicho kinafanana na wewe.
Mkuu, sijamuona.
Yasinta, Asha ni mwanao, na kama umeamua kumla mtoto wako, ya nini mimi nikuingilie? Na mimi hilo sihusiki. Nadhani unanitambua vizuri. We nengeneka, nitakupelekea moto.
Najua wewe ndo utakuwa umemficha, lakini itafahamika tu. Una kiburi mkuu, si unamuona huyu?
Tuondoke.
Sawa.
Haiwezekani. Na kama kuolewa, basi niko tayari kutolewa wote. Hey.
Hivi wewe unajisikia kweli? Unajisikia unachokiongea? Yaani toka nilivyotoka kijijini umeongeza ujinga mara mbili ya vile ulivyokuwa. Hivi unafikiri mimi ninaweza kukubali uishi na mimi kwenye hii nyumba? Mimi sio mjinga. Hivyo hivyo ulivyo na mizigo yako, rudi ulikotoka.
Rudi kijijini? Haiwezekani. Mimi hapa nimeshafika. Siondoki. Na wewe kwani si kijijini? Nenda. Nishasema hivyo. Siondoki.
Unajua Misa, mimi na wewe tunapendana sana.
Tena sana tu.
Lakini tatizo ni wazazi wako na sijui ni kwa nini.
Mbona mimi wazazi wangu wamesharuhusu na wameridhia mimi na wewe tuoane. Na hapa tu nimekujia twende nyumbani ukajitambulishe ili uamini.
Sawa. Acha nikuamini. Japo kuwa hali na mashaka.
Bibi, mashaka ya nini tena? Sishakwambia wewe amini au?
Kwa hiyo tunapaswa kwenda sasa hivi.
Yeah, sasa hivi. Tena muda huu unaona tunapozidi kuongea ongea hapa tunachelewa.
Sawa, acha nijiandae.
Mke wangu, habari za jioni.
Salama.
Mbona umekaa hapa nje na wakati sio kawaida yako?
Hili swala la ndugu yangu kukaa humu ndani, mimi bado linanichanganya.
Kwa hiyo unataka nifanyeje? Kwa hiyo wewe unataka mimi nionekane mbaya kwa ndugu zako, si ndio? Na kwa nini simfukuze wewe? Kwa sababu ni ndugu yako.
Hamisa, kusema kweli mimi sina majumba wala magari ya kuweza kukupa kama ishara ya kuonyesha upendo wangu kwako. Lakini nakuahidi kitu kimoja, kukupa mapenzi ya dhati isiyokuwa na dosari wala chenga, kama kithibitisho cha upendo wangu kwako.
Sawa, ila mimi nahitaji tu Maana nishachoka kukaa nyumbani, nahitaji kuwa na kwangu.
Wewe hapa ni kwako. Una maamuzi ya kufanya chochote.
Ila sio kwa njia hiyo unataka kutumia wewe. Na kwa nini usitafute njia mbadala ya kuweza kumfukuza?
Sasa kama hautomfukuza humu ndani, nitaondoka nikuachie hii nyumba na shemeji yako. Halafu tuone.
Ukiondoka na yeye anaondoka. Siwezi kuishi na mwanaume humu ndani.
Ah. Bwana shemeji. Bwana shemeji. Karibu.
Umefanya uamuzi mzuri sana, ila nitakuomba kitu kimoja tu, uweze kunipa muda nijiandae katika hili, maana hata mimi nimechoka ukapela. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana.
Huyu ni nani? Mume wangu hawezi kurudi usiku bila taarifa.
Naona nyumba nzuri tu, yaani nyumba safi, maisha mazuri, unapendeza tu, umesahau hata hadi yetu. Kweli binadamu kazi. Ino vipi kuhusiana na hili swala la dawa?